Karibu tena nyumbani na pole sana.
Asante. Je, unawafahamu?
Ndiyo nawafahamu, lakini Kawasaki, mambo mengine tutakuwa kama sisi ni binadamu.
Punju. Siku zote mtu anapotenda ubaya mbele yake huona wema, hadi pale pindi itakapotokea ndio atajua kwamba ni ubaya na atakuwa amevunja mioyo ya watu wengine, lakini mwisho huja kugundua ni mabaya. Nguo hii ninayoivaa Kawasaki, kwa mtazamo wa nguo yangu nitaisimamisha bendera na furaha tena na amani iliyopotea.
Kwani unapanga kufanya kitu gani?
Mimi ni Kawasaki. Najua. Najua. Ah, Yasinta.
Kawasaki.
Habari yako?
Nzuri.
Sikupotea.
Salama tu. Kwanza umepotea toka kipindi kile cha shule.
Ya, kipindi kile kabisa mambo yalikuwa magumu hapa na nikaamua kwenda kidogo mjini kutafuta maisha, lakini hali ilizidi kuwa ngumu.
Oh.
Na baada ya hapo nilipata taarifa kwamba dadangu kafariki, kwa hiyo ikanibidi nirudi.
Mse, pole sana. Nimesikia hiyo, ila pole. Kifo cha dadako kimesikitisha kijiji kizima. Ila pole, ndio hivyo na sisi tunafuata.
Na wewe vipi misha za hapa? Toka kipindi kile tunamaliza shule.
Yaani jua kali hapa kijijini. Hakuna kinachoendelea.
Pole sana. Kwa hiyo ni kupambana na hali. Mambo yatakuwa mazuri tunaamini.
Jua kabisa. Ndio.
Yeah.
Yaani leo ni afadhali nakupata.
Aha.
Ningeondoka na namba yako ya simu.
Kweli. Hizo namba za simu, namba za kiatu unazozielewa.
Wewe jiangalie. Yaani hujaacha utani wako kutoka shuleni.
Aliyekuwa mkorofi nani kati mimi na wewe?
Kwani unajisahau wewe? Lione.
Aha. Basi ndio hizi, alafu namba za simu za nyumbani kwetu zinazingua.
Haya bwana, asante.
Haya, basi nashukuru sana.
Haya.
Nitakuja kuona hata nyumbani.
Basi na mimi naelekea hivyo.
Ah, basi sawa.
Kwani
Niko naomba machungwa hapo.
Ah, 500 500.
Bei gani? Ah, basi nipe kwa hiyo.
Ah, hii imeshanunuliwa.
Basi nipe kwa yote tu. Dogo.
Naam.
Huyu jamaa unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Na au sister alikuwa naye?
Ni dada yake.
Dadake.
Ndio.
Kama utaweza kunisaidia jambo, utanisaidia kunionyesha nyumbani kwao.
Ndio, haina shida, nitakuonesha.
Asante sana mdogo wangu.
Okay.
Unadai hela ngapi?
500.
Ah, dogo, mbona wale umewapatia kwa bei nafuu tu?
Ah, wote ni 500.
Odi wenyewe. Odi.
Karibu. Oi.
Oh, Yasinta.
Karibu.
Habari yako?
Ah, karibu sana. Yaani nilijua utapotea.
Si unajua mji wetu huyu.
Mdogo sana alafu. Karibu.
Asante.
Haya. Acha niangalie kitu kidogo. Karibu sana.
Asante. Ndio nyumbani.
Ndio nyumbani hapa.
Ah, nashukuru sana kupaona nyumbani.
Ndio hapa upweke tu.
Ah, pole sana.
Nyumbani umewacha wazima.
Azima kabisa.
Okay.
Yeah.
Habari yako?
Salamu.
Kaka, huyu ndo Kawasaki. Rafiki yangu toka kitambo tumesoma naye. Kawasaki, kakangu anaitwa Paul.
Apollo. Asante sana kufahamu Apollo.
Asante. Dada, kuna la ziada?
Mbe kaka. Hakuna.
Ah, okay sawa basi. Mimi naenda huko mitaa kati kwenye mishemishe zangu.
Sawa kaka.
Poa.
Kawasaki. Kawasaki. Vipi mbona kama vile unamsubalia kakangu?
Nakumbuka kipindi tulikuwa bado wadogo sana, alafu sasa hivi ashakuwa mtu mzima
Oh, sasa hizi akashakuwa mtu mkubwa.
kabisa.
Mkono wake yani unazidi hata huo kwangu.
Kawaida.
Haya.
Ya, Yasinta.
Be.
Najua kuna habari kubwa ambayo imenifanya nije hapa. Na unaweza ukashtuka alafu ukajiuliza kwa nini toka kipindi kile nilikuwa bado sijajifungua. Linaweza kuwa lina sababu fulani, lakini kitu kizuri hakiombi haraka. Yasinta, najua toka kipindi tupo shule ulikuwa tu mbanizi wa kutokuona matendo ambayo nilikuwa nikiyatenda mbele yako.
Be.
Yoyote ilikuwa inaashiria jambo fulani kwako. Na tumemaliza masomo. Na kwa sasa hivi naweza sema kwamba najijaribisha kuona kwamba naweza nikawa mtu ambaye naweza kuwa bora kwenye jamii. Na nikaona jambo pekee ambalo naweza kulifanya baada ya mimi kurudi ni kuwa na mke sasa. Kwa sababu kila mwanaume yote anatamani kujenga baada ya kuwa na akili timamu ambazo za kuweza kuwa msimamizi wa familia. Na toka kipindi kile tulikutana nikaona ni vyema sana nikikuwa close na wewe ya, ili niweze kupata nafasi kwako. Kwa hiyo nikaona ni vyema kwamba kuchukua wewe kuwa mke wangu.
Okay, asante. Nafurahi sana kusikia hivyo. Ila kwa nini ulikuwa bado hujaniambiaga toka kipindi kile?
Unajua katika karne hii wasichana wengi sana hawapendi kabisa kutongozwa na wanaume wenye kuvaa sare ya shule. Yote labda ni kwa sababu wanaokopa na kujua kwamba je, huyu kabisa atakuja kukidhi mahitaji yangu. Na ndio kwa maana jambo ambalo naweza kuongea kwako ni kwamba nilijaribu kwanza kujituma ili nihakikishe kipindi nitakuja kwako na nikakupata niweze kukupa ile malezi na mahitaji yote ambayo unahitajia. Na ukinikubalia kwa hilo utakuwa umenisaidia sana.
Na imani kwamba kila mwanamke yani furaha yake kuwa na mwanaume ambaye ana akili, mpole, mzuri, mwenye tabia nzuri kama za kwako. Yaani hapa mimi sina budi Ya kutokusema, kwanza nikushukuru wewe kwa hatua hiyo, maana umewapita wanawake wengi sana hapa kijijini na kunielekea mimi. Aisee, najiona mwanamke mwenye bahati sana kupendwa na wewe. Asante sana.
Yaani Yasinta. Unajua sijakuamini kweli kabisa kama Yasinta wewe ndio unaongea hivi. Hivi kweli. Yasinta.
Be. Basi amini kwa roho moja.
Yaani umenikubalia mimi. Yaani Yasinta, upo serious kabisa. Yasinta ambaye ninayemjua mimi kweli Yasinta.
Na imani huwezi kaamini kwa sababu labda unawafahamu wengi ambao sijawakubalia hilo ombi, lakini kwako wewe ikawa rahisi.
Yasinta, ngoja nikwambie kitu. Kweli muda mwingine mtu kushindwa kutoa lile ambalo liko moyoni mwake linaweza kusababisha mtu kutoendelea na kufikia malengo yake. Unajua, yaani unajua sijaamini Yasinta. Yaani kabisa wewe umenipenda mimi.
Tena kwa roho moja.
Yasinta. Yaani nashindwa kuelewa na nashindwa kueleza upendo wangu. Na furaha yangu najaribu hata kuizuia. Naona nitashindwa. Kwa hiyo acha nifanye hivi. Acha mimi niondoke kwa sababu najua Apollo akirudi hapa ni kama mkwe. Sawa.
Ndiyo.
Alafu nitakuja kesho kukuona.
Karibu sana.
Yasinta, haya. Asante. Kwa hiyo nashukuru. Haya.
Hivi mkuu, kwa nini uliamua kuishi maisha haya na wakati ni magumu? Ila kuwa makini na watu kwa jambo linalotakiwa kulifanya ni kibaya zaidi, kitaumiza mioyo za watu. Na kumbuka, Mungu ana sehemu kubwa katika maisha yetu, maana watu wengi tunajisahau kwa kuchukua maamuzi ya Mwenyezi Mungu.
Lakini Kawasaki, kuna jambo nitaka kuuliza.
Jambo gani?
Lakini Kawasaki, nahisi kuna jambo unanificha, alafu nashindwa kuelewa kwa nini umemfuatilia Bagaza.
Mdogo wangu, ni vigumu sana wewe kunielewa. Na sina ubaya na Bagaza. Bagaza ni rafiki tu. Tena rafiki mzuri sana. Na urafiki una utofauti wa kujengwa. Nina sababu kubwa ya kujenga urafiki mimi na Bagaza. Lakini lazima kwanza niimarishe misingi iliyo bora. Nikutaka kujua kwao kabla mimi naye kuwa rafiki. Ya, na ndio chanzo cha mimi kwenda nyumbani kwao.
Oh, ndio sababu imefanya nikupeleke nyumbani kwao. Sasa mbona hujakuja nyumbani kwetu na mimi?
Subiri nihakikishe kwanza nimejenga urafiki wangu mimi na Bagaza. Sijali mdogo wangu, nitakuja.
Ah, sawa, haina shida.
Ya. Na asante sana kwa kunisaidia. Lakini kama usije ukamwambia mtu yeyote.
Nitafanya kama gisi unavyoniambia. Sitakuja kumwambia mtu yeyote.
Asante sana.
Okay, asante.
Basi tutakutana kijiweni. Haya.
Jacinta, nimekuja na taarifa za kusikitisha. Kaka yako tulimkuta akauawa, na aliyemuua hatukuweza kumfahamu kwa sababu alikuwa amevaa maski ya weusi na gloves za weusi.
Kakangu. Kakangu. Kawasaki. Kawasaki. Ponjo, Ponjo! Kakangu, Ponjo!
Kawasaki. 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 Kawasaki.
Kulikoni? Kitu gani kinachokuuliza?
Kakangu amefariki.
Kama amefariki kwa hiyo kuna tatizo gani? Wangapi walikufa tuliwazika na tukawasahau?
Kawasaki, unajua nashindwa kukuelewa. Kawasaki, kumbuka yule shemeji yako.
Yasinta. Na sisi tumepoteza, tumesahau. Nenda utazame mwili wa kakaako ukauhifadhi mahali salama. Achana na Kawasaki. Nenda. Nenda.
Kawasaki, kulikoni? Mbona huko?
Pamela, kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kupata maumivu makali katika moyo wangu. Dadangu alikuwa ni mtu pekee. Dadangu alikuwa ni mtu ambaye nimebaki wa kunifariji. Lakini leo nimepoteza furaha yangu yote.
Kweli nauma, na wala sidhani kama naweza hata nikaweza kuwa na ujasiri ikiwa ni ndugu yangu yayo yamemtokea, lakini yote ni kazi ya Mungu, wala haina makosa. Kweli itakuuma, lakini sote ndo njia, na ni vigumu sana binadamu kukubali kumpoteza mtu ambaye unampenda, lakini leo na utambue kwamba hii ni kazi ya Mungu, wala haina makosa. Unatakiwa tu kukubaliana na hii hali.
Unajua, muda mwingine naanza kujifunza jambo. Baadhi ya watu wengi wanadanganyishia kwamba mapenzi ya Mungu ni kutaka binadamu wote wafariki, lakini sivyo ilivyo. Tunakaa kama wanadamu, tunawekeana fitna, na baada ya hapo tunakuwa vianzilishi vya kuharibisha familia zingine. Inanumiza sana na inasikitisha sana, kwa sababu kifo cha dadangu kimeniachia simanzi kubwa katika moyo wangu. Waliofanya kitendo hichi kweli wameuweza moyo wangu,
Pole sana Kawasaki. Ni kweli kwamba hatuwezi tukapata maumivu kama unayopata wewe, lakini amini kuwa kifo cha dada yako kimetusikitisha sisi wote hapa kijijini, na watu walitumia nguvu nyingi sana ili kuwatafuta watu waliofanya kile kitendo, lakini hayakuwezekana.
bado hawajawatafuta. Ndio maana nimekuja kuwatafuta.
Unahisi kwamba wewe utaweza kazi ambayo serikali imeshindwa?
Ikiwa serikali imekosa majibu sahihi, wanataka kumaanisha kwamba ndio wale mapenzi ya Mungu?
Ndiyo, kwa sababu ye Mungu ndo ametoa Naye ndo ametoa.
Ndio namaanisha kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Ndio.
Okay, sawa.
Dadangu, niambie una maongezi na mimi.
Ndio kaka, nina maongezi na wewe, alafu ni kitu ambacho kiko serious sana. Unajua kaka, vile tunaishi hapa, wewe ni kakaangu, na licha na hivyo uko tu kama mzazi wangu.
Sawa, najua.
Na ni vyema kwa kila jambo na kila hatua nitakayoifanya kwenye maisha, ni lazima wewe ndio uwe kiongozi wa hicho kitu. Kwa hiyo nishakuwa mtu mzima kwa sasa na imefikia kipindi ambacho natakiwa kuolewa. Kwa hiyo nimekuja kujulisha kwamba nimepata mchumba.
Mchumba?
Ndio.
Mbona uchumba wako mimi naujua? Ni uchumba gani tena umepata? Niambie. Sio ule unajua Bukuru.
Hapana kaka. Yaani kaka wewe acha tu. Katika wanaume wahuni, yule Bukuru ni kiongozi wao. Nimeona nisipeleke maisha yangu hatarini kwa mwanaume ambaye hanifai. Mimi nimepata mwanaume mzuri ambaye ananielewa, ambaye ananifaa na sio mhuni.
Sawa dadangu, nakusikia tena nakuelewa. Unajua kama wewe ndio dadangu wa pekee naye, na sina kipingamizi ya kukataa maamuzi yako. Sawa. Kumbuka dadangu, ulimwengu wa sasa ushabadilika sana, ila jitizame maamuzi uliyochagua kama iko sahihi. Unajua kuna vijana wengine wanakuja ndio kukuharibishia maisha. Sawa. Kweli mimi siwezi kuchagulia mwanaume, hapana, ila ni wewe kujitizama. Ushakuwa mtu mzima, miaka ambayo unayo siwezi kuchagulia mwanaume, ila kitu kimoja tu nitakwambia dadangu, tumia akili kwenye maamuzi yako. Sawa?
Sawa kaka, ninashukuru kwanza kwa kunielewa, na pia kama ulivyosema mimi nishakuwa mtu mzima. Na kwa sasa baya na zuri nalijua, na ndio kwa maana nimemtambua Bukuru mapema sana na nikaachana naye. Kwa hiyo nakuahidi kwamba huyo anayekuja kunichumbia ni mtu mzuri sana, na hivi karibuni nitakuja kumtambulisha kwako.
Hamna shida, mwambie karibu sana, hapa ni nyumbani.
Asante kaka, yaani nafurahi sana. Alafu nijua tu kama utanikubalia, ndio maana nikakuandalia chakula chako kizuri. Subiri nikuletee.
Wewe.
Kulikoni? Mbona kama umekasirika?
Yaani kuna mtu kaniharibia siku.
Mtu gani huyo?
Yaani Bukuru anashindwa kunielewa. Kila nikimwambia kwamba sitaki kuwa naye kimapenzi, naona hanielewi. Basi nikaamua sasa kwenda kwake ili nimkanye kabisa.
Usi unamkataa kisa habari ninazozisikia zisizokuwa na mchanga.
Ni habari gani hizo unazoziongelea?
Usijifanye kama hujui, haswa kuhusu Kawasaki.
Kawasaki kafanya nini?
Hivi unapoteza mapenzi yako kwa sababu Kawasaki. Kawasaki unajua ni nini ambacho anachokitafuta kwenye maisha yako wewe? Kwa nini usiwe unafikiria kwanza mbele ya kumkubalia mtu na kumpa nafasi? Eh? Yule mwanaume huwezi ukajua anakuja kwa nia gani. Na wewe ni mtu mzima, lazima ukae chini ufikirie ni kwa nini haswa. Eh? Kuna baadhi ya wanaume wanawateka moyo wanawake ili kwa kufanya mambo yao, hujui amekuja kwa nia gani. Sawa. Alafu uje ukamkatae yule ambaye amejitolea kwako kwa moyo wote eti kwa sababu ya mtu fulani. Kuwa makini. Ila ipo siku utakaa chini ufikirie useme yule mtu alisema kweli.
Mimi nakuelewa vizuri, lakini nachokijua Bukuru simpendi, mimi nampenda Kawasaki. Na anajua fika kwamba ana malengo mazuri na mimi, maana anataka kunioa.
Sawa, upo sahihi na maamuzi yako, lakini kaa ufikirie mara mbili mara tatu kwa sababu ya familia yako.
Unachotakiwa kujua Davina, mimi ni mtu mzima sasa na nina hiari ya kuchukua maamuzi yangu kivyovyote vile, na wala sioni kwamba familia yangu inaweza kuhusika na maamuzi yangu.
Nimekuelewa, ndio maana nikasema siwezi nikakuzuia.
Haya.
Davina, nahitaji unisikilize kwa makini. Kila ulichokuwa unakiongea na Pamela nimekusikia. Naomba ukae mbali na mchezo huu, la sivyo utakuja kupoteza maisha. Watu wengine tunatembea na visasi ndani yetu kwa sababu ya furaha tuliyokuwa nayo tulipotezwa na watu kama sisi. Sasa ninachokifanya nakijua mimi, na ole ukijaribu kupita katika hii njia utakuja kupoteza maisha yako. Na Yesu umenielewa. Na nikija tena kukuona, utaharibu maisha yako mwenyewe. Kaa mbali. Nenda. Nenda.
Kaka Kawasaki.
Naomba unisikilize. Pamela, yote ninayoyafanya ni kwa sababu ya kulipiza kisasi. Unaumia sana kuona mwili wa kakako. Kakako ndo alihusika na kifo cha dadangu huyu Magesa, lakini maumivu niliyoyapata mimi kwa sababu ya dadangu aliyesababisha ni huyu Magesa, wakishirikiana pamoja na Apollo. Na leo hii naashiria kurudisha upendo, naashiria kurudisha amani tena katika familia yangu. Kakako ndiye alihusika na kifo cha dadangu baada ya wao kumbaka, na hii ndiyo malipo. Na sasa nimemaliza, ninaamua kujipeleka kwenye kituo cha polisi nikaitumikia adhabu yangu.